Kabila lake, amen. Si kila mtu ana kabila lake. Sasa kila mtu acheze kikabila chake. Tunapiga sebene ya Yesu, alafu tafuta step yako, cheza step yako, usiniige mimi. Kila mtu acheze ya kwake. Msukuma cheza Kisukuma, Mnyiramba cheza Kinyiramba, Mbena cheza Kibena, Mnyakyusa cheza Kinyakyusa. Musician, nawasapoti kucheza kilugha chao, amen. Haya sasa tunaenda kuwasapoti, tunaenda kuwasapoti wacheze kilugha chao. Kila mtu acheze kivyake. Kama mko Wabena sita, kusanyikeni Wabena sita mcheze Kibena. Haleluya! Moja, mbili, tatu, wajazie mziki. Moja, mbili, tatu, let's go!
Yesu asifiwe. Ninaomba nizungumze na wewe kwa habari ya hitaji la muhimu la mwanadamu. Hitaji kuu na la muhimu la mwanadamu. Niseme na wewe maneno machache. Mwanadamu anayo mahitaji mengi sana, na hata wewe unawezekana unalijua kwamba hili ndilo hitaji kubwa. Na mwanadamu huwa anaangalia hitaji langu kubwa na la muhimu ni lipi, ambalo hilo nikipata ninasema oh, nakushukuru Mungu. Liko hitaji kubwa moja la mwanadamu, lakini bahati mbaya moja, wanadamu wengi hawajui hitaji lao kubwa kabisa na la muhimu kuliko mahitaji yote. Na kwa bahati mbaya hiyo, watu wamekuwa wanajishughulisha kutafuta kitu ambacho sio hitaji la muhimu katika maisha yao. Na kwa sababu wanayoyasumbukia sio hitaji la muhimu katika maisha yao, wamebaki wana mateso yale yale, wamebaki na huzuni zile zile, wamebaki na shida zao, wamebaki bila matumaini, kwa sababu hawajawahi kupata kile ambacho hasa ndiyo hitaji lake. Na kila mtu ana hitaji lake. Sasa hivi ukiangalia wazazi Tanzania wengi wanajua kwamba mimi ningepata elimu, na wengine wanalaumu kwamba mimi sikupata elimu kwa sababu ya wazazi wangu. Wengine wanasema nilifaulu kabisa shule ya msingi, lakini wazazi hawakunisomesha. Kwa sababu hiyo nimekuwa hivi maskini, nimekuwa mwenye tabu, mwenye maisha mabaya kwa sababu sikupata elimu. Elimu ndio lilikuwa hitaji la muhimu kuliko mahitaji yote ya mwanadamu. Lakini nataka nikwambie liko hitaji ambalo ukilipata hilo, maisha yako yanapata majibu. Hitaji kubwa la mwanadamu sio elimu. Na kuna wengine wanadhani kwamba fedha ndiyo hitaji kubwa la mwanadamu. Wanajua ningepata fedha, wanajua ninaishi maisha mabaya, ninaishi bila furaha, ninaishi kwa huzuni kwa sababu sina fedha. Labda kama na mimi ningekuwa na fedha. Na hivyo wanaamka asubuhi, wanapanga mbinu, nitafuteje fedha, maana ndiyo hitaji langu la kwanza na la muhimu. Na kwa swala la fedha, watu wanaamka asubuhi na mapema. Utakuta mtu anatoka saa 10 za KM, anaenda Kariakoo, anakwenda Sinza, anarudi saa 4, kwa sababu hitaji lake analolifikiria kwamba ndio lingekuwa jawabu la mahitaji yake, ndio lingekuwa suluhisho la shida zake, ndio lingekuwa suluhisho la matatizo, anajua ni fedha. Na watu wengine wanafikiria kwamba hitaji la muhimu sana hapa duniani ni kupata cheo kizuri, ni kuwa rais, ni kuwa mkuu wa mkoa, ni kuwa diwani, ni kuwa mbunge. Kwa hiyo anaweza kauza nyumba ili apate udiwani. Na kama wakati huu wa uchaguzi kuna watu wanapambana hata kutafuta namna ya kufikia nichaguliwe. Wengine wanaenda kulala kwa waganga, wengine wanaenda kupigiwa ramli, wengine wamelazwa makaburini, akijua hitaji lake la muhimu ni kupata kuchaguliwa, kuwepo kwenye nafasi fulani. Lakini nataka nikwambie hivi, liko hitaji ambalo haujawahi kulisumbukia. Huyu kiwete nimesoma habari zake. Yeye Biblia inasema alikuwa ni kiwete, hana miguu, hana hatembei, anatambaa.